Niliwaambia kwenye video yangu moja, sifa kubwa ya nchi za kidemokrasia ni kudanganya raia ili raia waendelee kuteseka, na hichi ndicho alichokionyesha Donald Trump. Trump ameulizwa swali na hili swali naamini yani limelipiwa, mpaka anauliza hili swali limelipiwa, yani namaanisha huyu mwandishi wa habari kaandikiwa kabisa kwamba vita yake ya kibiashara na China inaendeleaje, yani kuna mawasiliano gani kati ya China na Marekani? Akasema wameshawasiliana, mazungumzo yanaenda vizuri.
Clarify with whom the U.S. is speaking with China? They're saying it's fake news that trade talks are happening.
Well, they had a meeting this morning, so I can't tell you.
Who's they?
It doesn't matter who they is. We may reveal it later, but they had meetings this morning, and we've been meeting with China. And so I think you have, Jeff, as usual, I think you have your reporting wrong.
Kabla hii story haijapoa, Wachina wakajibu faster, wakasema hakuna mawasiliano yoyote kati ya Marekani na China yanayoendelea kuhusiana na vita ya kibiashara. Yaani kabla hata hii story haijapoa, Wachina wakaijibu juu kwa juu ikiwa ya moto ili kuaibisha magharibi na viongozi wao. Kwa nini nimesema hii story imelipiwa? Bidhaa kwenye masupermarket Marekani zimepungua, akina Walmart wanalia hawana mizigo ya kuweka kwenye mashelf. Sawa, kuna nchi nyingine Trump amezibetia zitachukua soko la China, wataweza kuuza mzigo kwa bei ya Wachina na quality ya Wachina na efficiency ya Wachina. Ndugu zangu, China wanafanya kazi kama nyuki. Sasa ili kuthibitisha hii sentensi ni ya uongo, Wachina wamepiga marufuku uingizaji wa nyama ya nguruwe kutoka Marekani pamoja na mazao maharage ya soya. Soko lao wamepewa Brazil, Spain na Chile. Niliwaambia hata kabla kabisa, nikawaambia bidhaa ambazo Marekani anauza China, China anaweza akazipata sehemu yoyote. Kwa vita ya kibiashara kati ya Marekani na China, atakayeumia ni Marekani. Marekani anauza bidhaa za mashambani, agricultural product,
Oh, I'm a soybean farmer that voted for Trump and I'm begging him to stop this trade war. Oh, look at you. You're so different. You're so strong. You're so brave. See, you're like a 10th generation soybean farmer and apparently the president of the American Soybean Farmers Association. You know that last time he was in office, soybean farmers lost $20 billion because of his tariffs. And our tax money had to bail you out. And you fucking voted for him again. And now you're like, oh, I'm begging him, please stop. This was in Project 2025. Hello? So fucking tired of you people. I saw a video of the cheese lady, the cheese slice lady. I saw a video of her at a store pointing to cheese and saying, ha ha, see, some of us can laugh at ourselves. Fuck you. Right. Fucking glaring red flags. You ignored all of it. And now you're like, I'm a soybean farmer and I'm begging him, please stop doing exactly what you said you were going to fucking do. Oh, I'm the cheese lady. I'm the cheese lady. See, I can laugh at myself. Obviously, I got tricked, but I can laugh at myself. There are people whose lives have truly, truly been impacted by his fucking whims. Cheese lady, we don't need you to laugh at yourself. We need you to fucking apologize. You know what, soybean farmer? We need you to say, I am such an asshole. It was crystal clear. He said, I'm going to do this to you. Now I'm like, Fucking apologize to the whole country.
kusalimiwa ili watu wale. China, unajua CCP wewe. CCP sio wanyonge, ni mafia. Yaani Xi ampigie simu Trump, anamuomba nini? Nguruwe, maziwa, maharage, hayo atapata sehemu yoyote. Kwa hiyo taarifa ni kwamba vita bado inaendelea na China anazidi kuchochea moto kwa kuliua soko la nguruwe na maharage la Marekani ndani ya Uchina. Hizo ndizo updates. Wachina ni nyuki, hawashindwi jambo. Kuna hii video nimekuta mtandaoni ya Mchina anapeleka bidhaa Marekani, lakini kwa kupitia mlango wa Nigeria na sio China. Hii bidhaa anayoipeleka Marekani inakuwa inajulikana imetoka Nigeria na sio China. Sasa nitakuwekea video hapo utamsikia kwa kigezo kwamba bidhaa ndo ile ile ya China lakini imetengenezewa Nigeria kwa sababu ana kiwanda Nigeria. Mtu anaweza akawa nielewi. Tunajua Coca-Cola ni ya Marekani, lakini unaweza ukanywa Coca-Cola made in Tanzania, Coca-Cola ya China, ya Kenya, Coca-Cola ya Marekani, Coca-Cola ya China, lakini Coca-Cola ni mali ya Marekani. Pointi ni bidhaa za Kichina zinazotakiwa kwenda Marekani bado zitakwenda Marekani tu. Milango iko mingi sana.
Excuse me. Why only 14% tariff for your products export to the US?
Because we have factory in Nigeria.
Where?
Nigeria.
Nigeria.
Yes.
Did you open this factory because of the new tariff, or have you opened it before already?
Yes, already open.
Your factory has always been in Nigeria?
Yes.
Not in China?
Also in China.
So you have factory in China and also Nigeria?
Yes.
Oh, interesting. Speakers, is this the only thing you make?
Yes. Outdoor speaker.
Outdoor speaker. Could you show me one of your speakers?
Yes.
Like how it sounds like? 14% tariff only.
Wachina wana viwanda vingi sana sehemu mbalimbali za dunia, brand ile ile, nchi tofauti. Kwa hiyo mzigo wa quality ile ile bado utakuwa unakwenda Marekani. Tarajia hicho kitu. Trump hawezi kuizuia China. China ni mafuriko. Watu bilioni 1.4 watakuzunguka tu, huwezi kuwazuia. No, hawezi. Kumbuka, viwanda vya magari vya Mexico ni vya Wachina. Wamarekani wanajua, ndio maana wamepiga loki Mexico. Lakini nakwambia ziko nje ya kibao. Marekani ni soko la mazombi. Hicho ndicho maana yake China anachotumaanisha. Alafu kuna ugomvi ulitokea ndani ya Marekani wa Amazon na Trump. Amazon alikuwa na lengo zuri tu, kuweka price tag iliyoongezeka kulingana na tariff, yani kulingana na ile kodi ambayo Trump aliweka kwenye bidhaa ambazo anazitoa China. Asilimia kubwa ya bidhaa za Amazon anazitoa China. Sasa Amazon hataki ugomvi na wateja wake. Yeye anachotaka ni kuambia wateja ukweli kwa nini bidhaa imepanda bei, kwa kuonyesha kiasi kilichoongezeka kulingana na kodi ya Trump. Ugomvi mkubwa, yani ugomvi wa kikulu. Amazon ametishiwa mpaka ameongea na Trump. Msikilize Trump hapo akisema kwamba ameongea na Amazon.
Great. Jeff Bezos was very nice. He was terrific. He solved the problem very quickly, and he did the right thing, and he's a good guy.
Umesikia? Ulikuwa ni ugomvi mkubwa. Kisa Trump hataki wananchi waambiwe ukweli kwamba bidhaa zinapanda bei kwa sababu ya ujinga wake wa kodi. Kuna watu wananiambia Marekani anataka afufue viwanda vyake. Lini? Marekani alifunga viwanda vyake mwaka 1970, 80, 90, akaenda kuvijenga China. Leo hii kinachomtaka avifufue ni nini? Imeisha hiyo, haijirudii. Huu ni ukubwa wa mtu mwingine, huu ni utawala wa mtu mwingine. China ndo mtawala sasa hivi. Amerika, kuna video ina trend nitaitafuta, Wachina wameitengeneza, wamesema, yani maudhui ya hiyo video kwamba China anapambana mstari wa mbele kuikomboa dunia. Iko video ina trend, naona baadhi ya media za magharibi wanaidiscuss kwamba hiyo video imetengenezwa makusudi na serikali ya China. Kwanza sehemu kubwa ya hiyo video inaitukana Marekani, inaonyesha vipande vya Marekani wakifananisha na China. Nitakuonyesha vipande vipande, uangalia vipande vipande hivyo. Kwa hiyo lengo kubwa la hii video kwanza ni kuidhalilisha Marekani. Sasa hivi Marekani inanuka, ndio maudhui ya hiyo video. Marekani haiwezi kufikia level ya China, ndio maudhui ya hiyo video. Na hiyo video imeonyesha ni namna gani washirika wa Marekani wanafanywa maskini na Marekani ili Marekani iendelee kuwa juu. Wameionyesha Japan ilivyonyongwa kiuchumi na Marekani, wameionyesha Ufaransa ilivyonyongwa kiuchumi na Marekani. Kwa hiyo China anajua kabisa kuwa rafiki wa Marekani maana yake uwe chini ya Marekani. Kwa hiyo in short, China anapambana kuikomboa dunia kutoka kwenye vifungo vya unyonyaji. Yaani China ni kama tengeneza picha, mmefungwa gerezani. Sasa kuna mfungwa amejitoa mwanga kupambana na yule afisa wa gereza pale mlangoni, ammalizie mbali hapo nyie wengine mtoke. Au ule wimbo wa sijui nani anasema maisha kombolela, buntua uwakomboe wenzako. Ndicho China anachokifanya. Elimika usiwe msomi.